Yeah, as you know, Tanzania tumekumbwa na msiba wa taifa baada ya kuondokewa na rais wa awamu ya tatu ambaye anafahamika kwa jina la Benjamin William Mkapa. Tunajua huyu ni rais ambaye ametuongoza kipindi cha nyuma, alipoachia ngazi ni mwaka 2005. Yeah, tunajua dhamira kuu ya Mwalimu Mkapa, na Mkapa alikuwa na dhamira nyingi kuendesha viwanda, kuendesha, ameleta mtumba katika Tanzania hii, na tunamheshimu rais mstaafu wa awamu ya tatu. Na nikimwona Mkapa mi waga najifikiria sana, Mkapa ni kama Rais John Pombe Magufuli. Ora, sijui kwa we Mtanzania mwenzangu, kwa sababu nikiangalia Mkapa alikuwa na chachu kabisa ya kuleta maendeleo kwa wananchi yake, kuleta maendeleo kwa wananchi wengi, kuleta viwanda. Yaani alikuwa na chachu fulani ya kuleta vitu ambavyo vya tofauti. Alikuwa anataka maendeleo ya kasi, lakini kwa muda ule vilikuwa vimeshindikana. Lakini ukiona sasa ameingia Rais Magufuli, ameonekana akiwa na chachu sana ya maendeleo. Kwao tunamwenzi kwa vitu vingi Rais Mkapa, tunamwenzi kwa uchumi wake alioupandisha kufika Tanzania, kuleta mitumba Tanzania, kuleta vitu vingi, japokuwa sio mtumba tu, alileta vitu vingi kadha wa kadha wa Tanzania ambavyo walivipendelea. Na ni moja ya rais ambaye naye ameandika kitabu ambacho kinaitwa My Life My Purpose. Yeah, tukimwongelea Mkapa ni rais ambaye tunajivunia na rais ambaye au kila Mtanzania ameonyeshwa kuumizwa na kifo cha ghafla cha rais wetu wa awamu ya tatu ambaye amekufa siku ya Alhamisi usiku saa 6.
Kila mtu.
Ya pumzika mzee Mkapa. Mgombea urais wa ACT Wazalendo Bernard Camillus Membe ametoa salamu za pole kwa msiba mkubwa wa taifa letu wa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa ambaye ataanza kuagwa kesho na kuzikwa Jumatano kijijini kwao Masasi, Mtwara. Na kama tunavyojua mazishi yatafanyikia Mtwara kijijini kwa mzee wetu mpendwa Mkapa, ambacho kijiji kipo Masasi. Na tunavyoelewa, kwa sababu Kenya imetuonyesha upendo wa dhati na imetuonyesha kwamba inatujali na ni nchi ambayo ya jirani kabisa, yani pua na mdomo. Imeonyesha kuomboleza majonzi ya aliyekuwa rais mstaafu wa tatu Mwalimu, na mwongelea mstaafu Benjamin William Mkapa. Yani Kenya wataomboleza kwa siku 3, huku Tanzania tukiomboleza kwa siku 7 kuenzi na kumuenzi mwalimu wetu ambaye alituongoza kipindi cha nyuma William Mkapa. Tutamwenzi kwa siku 7 mpaka siku ambayo atazikwa Jumatano, ambayo itakuwa ni tarehe 29, ambapo tutauaga mwili wa marehemu na mpendwa wetu Dr. Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Ni maumivu na kila mtu ana maumivu kwa Tanzania yetu kumpoteza rais, kupoteza kitu ambacho mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea na mtu ambaye amemuongoza hadi leo Rais Magufuli mpaka amekuwa pale. Na Rais Magufuli anatuongoza kwa, yani anatuongoza vizuri. Kila Mtanzania ukimuuliza anashindwa kusema. Hata mimi mwenyewe hapa naongea, mtangazaji wenu, nashindwa kuongea feelings ambazo nilikuwa namkubali Mkapa na bado namkubali Rais John Joseph Magufuli. Namwombea rais wetu John Joseph Magufuli aongoze mpaka 2025 kwa sababu maudhui yake na fikra zake, ubunifu wake na utashi wake ambao alionao ni mzuri, ambao utakuja kutufaidisha baadaye na kizazi ambacho kinakuja nyuma yetu ndo kitachofaidika, kwa sababu ukija kufikiria, nimekuja kuangalia kizazi ambacho alikiongoza rais wetu mstaafu Mkapa na ambaye amefariki kwa sasa, kizazi ambacho kinafaidi Matunda ya Mkapa ni kizazi ambacho ni hiki hapa cha 2015, 2020, na tunamwomba rais wetu John Joseph Magufuli aendelee kuongoza kwa sababu hatutafaidika kizazi cha 2015 mpaka 20, bali wataofaidika ni waliopo nyuma yetu, kizazi ambacho kimezaliwa kipindi cha 2012, kipindi cha 2013. Mimi nikwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification. Isha boy Masesyo Online TV. Yeah.